Limekuwa la namna gani ulivyotazama, lakini pia mwitikio wa watu unauzungumziaje?
Jamhuri zinaelekezwa kwenye sekta ya afya, zinaelekezwa kwenye sekta ya afya, hususan pale kwenye hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wetu wa Morogoro, kwa lengo moja tu, kwa ajili ya kusaidia
Kwa kweli ni tamasha zuri, ni tamasha kubwa sana, linaonekana kila siku zinapokwenda mbele litakuja kuwa tamasha kubwa na la kupigiwa mfano Tanzania. Tumeona uwanja umejaa, lakini ni tamasha ambalo lina malengo mazuri, malengo kwa ajili ya kusaidia mama na mtoto.
matibabu ya mama na mtoto. Ndio maana tunakwambia
Kama tunavyoelewa kwamba vifo vingi vimekuwa vikiwakumba wamama wanapokwenda kujifungua.
hakuna vifo tena. Pia shukrani za dhati kwa wachezaji wetu Dickson Job pamoja na Kibwana Shomari.
Kwa hiyo ni tamasha ambalo mimi naamini lina mafanikio makubwa. Tumeona timu zimecheza vizuri, wachezaji wakubwa wa ligi kuu wamekuja.
Lakini pia nitoe shukrani kwa media zote ambazo zimeshiriki nasi tangu tulipoanza mchakato mzima wa tamasha letu hili,
Tunatambua msimu huu ligi imeshamaliza, Watanzania wana hamu ya kuendelea kuona soka, lakini inaonyesha kwa kiasi gani Watanzania wanapenda soka.
Nikushukuru pia Mheshimiwa Adam Kikwete.
Tunaona kuna mashindano yanaendelea ya Euro 24, lakini Watanzania wamejaa kwa wingi hapa.
Vile vile pia tuwashukuru wanahabari wengine wote.
Kwa hiyo ni tamasha zuri na mimi niwapongeze wote walioshiriki katika kuliandaa na kulifanikisha.
Pia nimshukuru professional
Goli 6 mmefungwa Rais, vipi?
Muvai.
Simu ya tamasha ni wape tabasamu. Sisi tulikuja hapa kwa ajili ya kuwapa tabasamu wananchi, lakini wenzetu wameamua kufanya roho mbaya.
Mpaka kufikia hapa tunaendelea kuhitimisha, lakini niendelee kuwakumbusha na kuwasihi Tanzania,
Sisi tumekuja kutoa tabasamu, wenzetu
Nyinyi kafanya roho mbaya.
mageti yote ya uwanja huu yako wazi.
wamekuja na roho mbaya. Sisi tumekuja kutoa tabasamu.
Lolote kwa vijana wako, mmewasapoti ipasavyo.
Geti ambalo lipo jirani na wewe,
Sisi ni watu ambao tunapenda kuona vijana wanafanikiwa.
pita geti ambalo lipo jirani na wewe,
Tumeamua kuwaunga mkono vijana wetu na tunawashajihisha wengine wafanye mambo makubwa na mazuri kama haya.
ili kusudi usalama wetu na watoto wetu
Shukrani.
Asante sana.
uweze.